Mtazamaji wa Bongo5, tunaye Billnass, msanii wa muziki wa hip hop, anachana na anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Toka umetoka mzee hujapoa, mambo yanaenda kama mambo yanaenda. Hongera sana by the way.
Nashukuru pia, nashukuru kwa komenti yako, ni baraka pia za kwake Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru sana Watanzania na mashabiki wote ambao wamekuwa wakisupport kazi zangu. Yeah. Kwanza nafanya hii kazi kwa sababu naipenda, lakini pia ni kazi ambayo inaniingizia kipato. Mimi nimetoka familia duni sana, kwa hiyo sina jinsi nyingine ya kupata kipato changu cha halali kama sio muziki, basi ni kile kitu ambacho nimekisomea. Kwa nafanya hii kwa sababu ni sehemu yangu ya kupatia riziki, na Mungu amenibariki kuwa na uwezo huu, basi nautumia uwezo ambao amenipa.
Okay. Ukiangalia tathmini ya miaka yako kadhaa ambayo umeipitia mpaka sasa hivi hapo, unajionaje ukijipima wewe kijana?
Nashukuru Mungu, kila siku watu wamekuwa wakizidi kuniongezea, au kama ni daraja natengeneza, wamezidi kushiriki na mimi ili kuweza kuvuka kwenda pale ninapotaka kwenda. Kwa hiyo safari yangu iko vizuri na mipango bado tuna mipango mingi mikubwa zaidi hapa tulipo.
By the way, hongera sana. Ulimpataje Haji Manara kwenye
Ilikuwa kazi ngumu sana, lakini nijitahidi kumconvince, na mimi huwa naishi vizuri na watu, nashukuru kwa hilo. So watu ninavyowapelekea maombi yangu ama mahitaji yangu, mara nyingine inakuwa ni ngumu kidogo kuignore, lakini namna ambavyo nyimbo pia ilivyo na mahusiano yetu yalivyokuwa, hiyo ilishawishi zaidi.
Akuleta masiara masiara sana yule mzee.
Hapana, hapana, nimshukuru sana, alijitoa sana, alishoot siku ambayo alikuwa anatakiwa kusafiri, lakini alinipa muda wake, namshukuru sana, alijitoa sana.
By the way, amekuchaji hela nyingi sana.
Hapana, hapana, aliamua kunisaidia, akasema mimi kwenye video hii na kuendorse mimi kuja kufanya. Yeah.
Okay. Na impact imekuwaje baada ya kutokea na nini?
Nashukuru Mungu, impact ni kubwa na kile ambacho tulikuwa na kipicture kimefikiwa kwa asilimia kubwa ya.
Alikuwa anajaribu jaribu naye kutiatia maneno labda kuimba imba kwa sababu hachelewi yule.
Remix ya Mafioso, Haji Manara yupo ana verse yake nzuri kabisa. Kwa hiyo watu wakae tayari ya.
Anafanya kitu kabisa.
Kabisa kwenye remix ya Mafioso. Sasa wewe sikilize Mafioso afu ujue Haji anapitaje.
Umemfundisha ama
Yeah.
inatisha sana hiyo.
Au sio? Pamoja sana.
Ulimwelekeza ama ilikuwaje?
Amependa beat, amependa nini, akaambia bwana nataka kuweka mistari yangu, kwa hiyo tumempa nafasi hiyo.
Okay.
Hayuko peke yake, ni remix fulani na watu wengi wengine utawasikia.
Okay.
Yeah.
Okay. Mziki wa Bongo Flava unakwenda kwa kasi sana. Lakini wewe pia umepitia yote mpaka sasa hivi umeweza kufanikiwa. Naweza kusema umefanikiwa.
Yeah.
Ukisema sasa hivi wataje watu kadhaa ambao wako karibu na wewe zaidi ambao wanakusupport kwenye muziki wako ni hakuna nani?
Familia yangu, Mchafu Chakoma, LFLG, Mubenga, Watanzania wote, media zote za Tanzania, media house zote zimekuwa zikinisupport, wasanii wenzangu, maproducer, mtu kama Mr. T Touch ana mchango mkubwa sana kwa tasnia yangu, S2 Kids na wasanii, watu wengi sana nafanya nao vizuri, yeah. Yeah.
Okay. Umekuwa na ukiepuka sana kiki by the way. Sio msanii wa kiki, na ukiona kitu kinatokea ujue kimetokea kwenye mazingira ambayo labda ilikuwa ni kazi ama ilikuwa kuna project inaendelea.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi umeamua kuswitch hivyo?
Mimi sifanyi hivyo na ukiona kuna habari au kuna kitu kinanihusisha, it's very serious au ni watu wameamua kuzungumzia. Kwa hiyo ni utaratibu wangu wa maisha, kila mtu ana utaratibu wake wa maisha. Yeah.
By the way, sasa hivi na Nandy ni couple ama sio? Hamjarudia?
Hapana, ni dada yangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Yeah.
Hamwezi rudiana.
Yeah.
Hamwezi rudiana.
Sijajua, siwezi kuzungumzia hilo sababu maisha yanaendelea na vitu vingi vinabadilika. Yeah. Yeah.
Lakini mtu wa namna gani mkiwa naye, mnavyoshauriana, mnapanga mambo yenu?
Very sharp minded, mtu poa na upendo, mshauri, yuko very strong, ni mtu anaweza kujituma. Yeah.
Ukimsikia mtu anamzungumzia vibaya, unajisikiaje?
Mtu yote ambao hata wewe kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu au ni mshikaji, nikisikia mtu anazungumzia vibaya mtu ambao namfahamu kwa uzuri, siwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo Nandy ni mtu poa tu sana sana. Yeah. Labda mtu mwingine amfahamu, naweza lazimisha kila mtu amzungumzie vizuri. Kwa hiyo hao ni maono ya mtu mwingine na ndo maisha yalivyo. Hata mimi kuna watu wanazungumzia kwa mabaya, wengine kwa mazuri. Yeah.
Ana mchango wake kwenye muziki wako?
Kila mtu ambao nipo naye karibu ana mchango. Mimi nashirikisha watu kwenye kusikiliza nyimbo, nashirikisha watu kwenye plan zangu. So watu wangu wa karibu huwa nawatumia kwenye kazi zangu pia. Ndio sababu ya kujuana, ndio sababu ya kuwa karibu na kuishi pamoja.
Hivi karibuni kuna video fulani, clip ilikuwa imesambaa, ikaonekana wewe ukiwa usiku pamoja na Nandy, watu wakatafsiri kwamba mlikuwa
Hapana, tulikuwa kwa Noel, tulienda fanya fitting kwa ajili nilikuwa na shoot video kesho yake asubuhi. So tulikutana pale, yeye alitoka kwake tukakutana pale na ilikuwa ni usiku kweli kwa sababu Noel alikuwa na kazi nyingine, kesho yake anasafiri.
Kwa nyumba zenu ni za karibu, mna kama jirani?
Hapana, tukae jirani. Mimi nakaa mbali sana na yeye anakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikutana kwa Noel.
Ah, pale ni kwa Noel pale.
Pale ni kwa Noel ya.
Ah, maana ukisema tumekutana pale kasema.
Tulikutana kwa Noel.
Okay. Watu wakisema kwamba mmerudiana, kuna ubaya?
Kila mtu anaweza kuzungumza kile anachokijua, lakini ukweli ni kwamba hajarudiana.
Kuna ubaya watu wakisema hivyo?
Hamna ubaya.
Hamna ubaya.
Ya, kila mtu anaweza kuzungumzia chochote anachoweza kuzungumzia.
Okay. Ukiachana project ambayo inafanya vizuri sasa hivi, project yako.
Yeah.
Plan ya 2020 ikoje kwa Billnass?
2020 kufanya kazi hizo bora, bora zaidi. Yeah. Yaani kazi nzuri kuwa bora zaidi. Kwa sababu kila anachokifanya huwa na target watu ambao wamenifikisha hapa. Kwa hiyo na watu ambao wamenipa dhamana mimi kuwa Billnass. Kwa hiyo lazima nihakikishe wale watu ambao wamedeal na mimi au watu ambao wamenisaidia au watu ambao wamenipa mimi dhamana kwamba yani mimi kuwa Billnass, kuna watu ambao ndo wanapenda muziki wangu.
Billnass ndugu yako.
Eh?
Billnass.
Wewe umekula?
Ngoja.
Mimi Billnass.
Umekula? Umekula?
Yaani unapomzungumzia Billnass.
Sisi magazeti tunasoma kama starehe. Yeye ndo kapatia ajira magazeti. Yaani kusoma magazeti kwake ndo analala anaota kesho akatusomee magazeti. Kweli? Si bora uje kuwasomea vitabu watoto wangu pale.
Mimi katika maisha yangu, mimi toka mwaka 62 mimi star.
Umekula?
Kawawa hajawa waziri mkuu mimi najulikana.
Steve amekuwa tajiri.
Sokoine mimi najulikana.
Amekuwa tajiri 2019. Mimi nimekuwa tajiri toka 2003.
Nikwambie kitu. Nataka nimsaidie Billnass kwa ajili ya muziki wake.
Toka mimi ndo nikusaidie wewe.
Billnass aliyemuinua ni Nandy baada ya kuvumbua yale mambo yake.